Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wananiitaga Eloge jina baba, lakini wengi wananifahamu kama vile DMS. Nipo kwenye mambo mengi, lakini leo nimesimama hapa kama vile EMP Lebo, nimekuja kuwakilisha manager wa hii lebo ambao ni Bulambo Yaya, na vile vile nadhani tumealika media Uvira, pako media za mingi, hatungeweza kuzialika zote, lakini tulikamata ile minimum yenye tuliweza, ndio maana tumevalika hapa. Nadhani ba mingi wako pako wenye wakukia walitambia peut-être masababu ilituma basi.
Salama.
Objectif yetu ya sie kufanya hii press ni kutaka kutambulisha kwanza lebo.
Poa, niambie vipi? Eh.
Nadhani Mairo watu wengi wanamujua mu carrière ya muziki, ashakawia sana mu muziki. Mie kama mie tuko na siku za kidogo sana depuis tuanze kutumika na Mairo. Nadhani tuko mona 4 mois au 5 mois tuko natumika na Mairo. Na kwa watu wenye wanafuatilia sana vya muziki, j'espère muko naona mpeka changement ku Mairo par rapport ya gisi alikuweko zamani. Msanii mwanafanya mieme, tuko tunataka kuboresha pale kwa alikuwa nakosea, na ndio objectif yenye tuko nayo. Na leo tulikuya kupresenter label. Bamingi wanakuwa na tu Mairo anafanya muziki, lakini hawayo nyuma mafanikio ya Mairo kama kuko kitu gani. J'espère yeye ni mlengo rasmi sana na anaweza pana plus ya madétails par rapport à hii journée yenye tuko hapo leo. Tunawapatia bwana chef parole.
Okay, asante. Habari zenu tena ndugu zangu. Ya, kama gisi ulivyosikia, mimi ni Professor Mairo, ni CEO wa AMPM Label. Nafikiria siku zilizopita nilikuwa bado sijawa CEO, lakini hivi mnavyoniona hapa mimi ni CEO wa lebo mnayoiona hapa, AMPM Label. Kwa kitu ambacho kilichotufanya sisi tuwaite hapa, nafikiria mengi mkubwa ameongea hapa, lakini pia nikiongezea kidogo, ni hivyo kuwatambulisha, kuwaonesha wazi kitu ambacho tunachokifanya na kuonesha kabisa kama mimi Professor Mairo sasa hivi sio tena Professor Mairo peke yangu kivile, ila mimi sasa hivi nina watu au nina vitu ambavyo naviviongoza, lakini hivyo vitu pia vinasimamiwa na hiki mnachokiona hapa, mambo kama hayo. Kwa hiyo AMPM Label ni lebo ambayo inasimamiwa na uongozi, management ya watu watatu. Hao ndo uongozi kabisa wa AMPM Label ambao ni Yaya Bulambwa Fango, Alakia Ese na Diebo Ere. Kwa hiyo ni lebo ambayo inaongozewa na watu watatu kama jinsi nilivyowaambia. Kuna Yaya Bulamba Fango, kuna meneja Alakia Ese, pia kuna Diebo Ere. Kwa hao ndo watu ambao wanaifanya hii iko hapa hivi. Lakini pia baada ya kumaliza kuwatambulisha hivyo vitu, lakini pia naweza taka niwaambie AMPM Label inamaanisha kitu gani. Naweza taka mjue nini AMPM Label, tulitaka nini kifupi. Hii AMPM Label, hapa kuna AMPM. Maanake tunataka tuoneshe ni lebo ambayo inatumika asubuhi na magharibi. Hapa kuna AM ni asubuhi, PM magharibi. Nafikiria mkiangalia taka Waingereza wataelewa nataka maanisha kitu gani. Ukiangalia kwenye masaa bwana, tukutanane maasubuhi bwana, utakuta anaandika pale PM. Kwa hiyo vitu kama hivyo majioni hizo. Asubuhi utakuta anaandika AM. Kwa hiyo kifupi tulitaka tuoneshe kama sisi ni watu ambao hatuna muda, tunatumika muda wote. Ya mambo kama hayo. Lakini pia hapa naona kuna mtu hapa pembeni yangu. Kuna mtu huyu kijana anaitwa Baba J. Ni kijana ambaye nafikiria Uvira wengi hawamfahamu, ndio hivi sasa mnamuona. Ni kijana ambaye tunamuingiza rasmi kabisa kwenye, sababu AMPM Label ina vitu vingi sana ambavyo inasimamia.
Mara kuna hii, kuna inahusika na huku hiki hiki, vitu kama vile. Lakini katika masuala ya muziki, huyu hapa kijana ambaye ni Baba J, ndo kijana kabisa ambaye tumemuingiza rasmi kabisa kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo naweza omba mashabiki mumpokee vizuri, na kijana yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Nafikiria muda si mrefu watu wataanza ona mawe yake na watu watajua kwa nini tumeanza na yeye, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mengi ya kuongea, tuna mengi ya kuongea, lakini sijui kama kunaweza kuwa swali yoyote, kama kunaweza kuwa mtu yoyote ambaye anaweza kuwa amenisikia na akawa na swali yoyote, anaweza akaniuliza ama anaweza akatuuliza. Tuko hapa kwa maswali, karibuni sana. Yeah.
Naam, naitwa Unega Uzele Cedric.
Okay.
Bendera la chuma ama mjanja loko for sometimes. Profesa Mairo, kwa swali langu la kwanza ningependa kujua mpaka uanzishe lebo, kipi ambacho unakielewa kuhusiana na lebo katika entertainment ya muziki?
Okay.
Na kwa challenge hii inayoonekana kwa sasa katika mji pia tarafa la Uvira, mpaka ikatumia watu fulani waongee kwamba Uvira hakuna lebo. Nikisema hivyo namaanisha Master Uva. We ni mbinu gani ambazo umezipanga ambazo utakazozipitia ili mradi kwamba uweze kurespond kwa vigezo vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kampuni fulani haswa ya muziki kuitwa lebo?
Okay. Vizuri sana. Kwanza kabisa kama mmenisikia vizuri, nimewaambia kama hiki ni kitu ambacho kinasimamiwa na watu watatu huko nyuma ambao nimewataja hapo. Kuna Yaya Bulambo, Alakia Ese, pia Jeboe. Kwa mpaka tuamue kufanya hiki kitu, nafikiria mimi sikukaa tu mimi Professor Mairo tu nikakaa tu na moja kwa moja tu nikaja kusema eti nataka nifanye hiki. Hapana, ni kitu ambacho tulikaa chini. Baada ya kukaa chini tukaona tufanye kitu gani. Lakini pia ukiangalia kwa nini tunafanya hiki, ni kitu ambacho tunataka tusaidie vijana mambo kama yale. Tusaidie vijana. Professor Mairo sio mimi tu ambaye nafanya kazi hapa. Sio mimi tu ambaye naimba vizuri hapa. Kuna wengine ambao wako hapo mitaani wanaimba, ukisikia anavyoimba wanasema da, huyu kijana mbona mambo kama hayo. Kwa kufuatana na hayo ndio maana tukaona hapana, acha tuanzishe hichi kitu kitasaidia baadhi ya vipaji fulani ambavyo labda ndio hivyo tena, kitasaidia kuwatoa hapa kuleta hapa. Lakini sio tu hicho tu, kuna vingine ambavyo labda siwezi ruhusiwa kuvisema hapa wala sikuruhusiwa kuvisema hapa, ila baada ya muda mchache kila kitu kitakuwa sawa na watu watajua kwa nini tumekifanya hiki kitu. Ila kikubwa zaidi ni kusema mtupokee tu vizuri, na walisemaga bahati ya mwipwa sio ya mjomba. Umeshaona? Kama wale wamefanya hivyo wakafanya mambo ambayo labda yanaonesha labda ikashusha thamani ya lebo, akona sisi ndo tunakuja. Kwa hiyo tunajua kwa nini tunakuja. Wale ni wale na sisi ni AMPM lebo. Yeah.
Kwa niaba ya Mwana Wekaya TV. PM Lebo.
Yep.
Kwa nini haipo AMPM Music? Kwa sababu tunakujua wewe ni mwanamuziki Professor Mairo, na msanii ambao unatutambulisha hapa ambaye ni msanii mpya unasema anaitwa Baba J, naye ni mwanamuziki. Na tumezoea vitu vingi kwenye industry, hususan huko kwenye entertainment ya muziki. Kitu kikija kama hiki ni must kinakuwa kinajieleza. AMPM Music, lakini nyinyi ni AMPM Label.
Yeah.
Nikiwa na maana tofauti na category ya music, kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa kwenye lebo hii au vipi?
Yep. Hiyo ndo jibu Bwana Sam. Napenda kwa sababu umeniuliza na moja kwa moja ukanijibu.
Na ndo tungeomba na ututajie tofauti na muziki vitu gani vingine ambavyo vitapatikana kwenye lebo ya AMPM.
Yep. Nilisema hivi, kuna vitu ambavyo mimi naruhusiwa kusema. Unaona? Kuna vitu ambavyo naruhusiwa kusema, lakini kuna vingine ambavyo siwezi nikavisema kihivyo.
Na ukiangalia Professor Mairo pamoja na uongozi wangu ni watu ambao tunatumika sana kwa matendo, hatutumiki sana kwa kuongea, tunatumika sana kwa matendo. Nafikiria katika matendo yetu watu wataelewa nini tunachokifanya. Lakini kwa nini inaitwa AMPM Lebo? Ni kwa sababu humu mlebo kuna vitu vingi sana ambavyo vimo humu ndani. Unaona, kuna hii sisi unaotuona hapa ni watu ambao tunahusika na masuala ya music, lakini katika ile lebo mimi ndo nasimamia yale yote ambayo labda kutakuwa hiki, kutakuwa hiki, kutakuwa hiki, mimi ndo mambo kama hayo. Lakini pamoja na yote hapo mbele mtavijua pole pole.
Naitwa Lady Sapna, mtangazaji kutoka kwenye Radio Uvira FM.
Okay.
Niko hapa kwa niaba ya kipindi Weekend Joto. Nilitaka nifahamu cha kwanza, wazo la kutengeneza lebo lilitoka kwako wewe ambaye sasa hivi ni CEO, au wazo la kutengeneza lebo lilitoka kwa wao au watu watatu ambao wanasema wanasimamia lebo? Na swala la pili, kwa nini ulifikiria mlifikiria kuanza kumsajili msanii wa kiume wakati mnajua kwamba Uvira tuna uhaba mkubwa sana wa wasanii wa kike? Kwa nini mkumtafuta mwanamke mwanze naye ili kuja kusaidia kuburuza gurudumu la mziki kwenye upande wa wanawake, mkaanza na mwanaume? Ndio maswali yangu mawili.
Ya, ni vizuri. Hilo wazo la kutengeneza lebo limetoka kwetu. Nikisema kwetu namaanisha kwa sisi watu wanne. Limetoka kwa, unajua sisi tunakuwaga na mambo yetu ambayo tunaitanaga bango bango. Maana tunaweza kaa tu tunafikiria tunasema bwana hichi kitu tukifanya hivi kitaenda. Kuna watu ambao wanafanya hivi wanafanya hivi, mbona wanaibisha jina la lebo hivi? Bwana tuoneshe sasa lebo ni nini. Unaona? Kwa tukawa tunaongea tu tukasema bro, tuanze mambo. Kwa hiyo nikisema kimeanza, watu ambao wameleta hiyo wazo ni sisi wote wanne kwa pamoja, tulikuwa sehemu tukafikiria, lakini pia kiongozi ambaye ni Ayabu Lambo akaikalia chini, kwa sababu sio vitu eti tumevianza leo tu na leo leo ndo tukaja kuwaonesha hivi. Hapana, ni vitu ambavyo tumevifikiria muda mrefu sana. Baada ya kufikiria muda mrefu tukajua tutapita hapa, tutaenda hapa, tutapita hapa. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunaweza tukajionesha sasa. Kwa hiyo baada ya kuona kama tunaweza tukajionesha ndo tunakuja sasa kujionesha na kuwaonesha kama sisi ni akina nani. Kwa hiyo hili wazo limetoka kwa watu wanne ambao hao nimewatajia hapo. Na sijui kama unaelewa, limetoka kwa watu wanne ambao nimekutajia au watatu ambao nimekutajia hapo, ambao ni wakubwa, uongozi pamoja na mimi Professor Mairo. Ya mambo kama na kuhusu kuanza na mwanamke, hakuna hizo zingine. Huo tu ndio tofauti ambao uko hapo. Sijui unaelewa? Kuna tofauti hapo, nafikiria hivyo. Lakini pia hizo zingine mkubwa hapa nitaomba ayamalizie.
Sawa bwana Ramakeli, uliuliza juu ya contrat. Ilikuwa prévu leo leo asigné officiellement mbele ya presse, mais batokaka problème kamoya impression par rapport à courant, na tukaona tutakuwa aussi na émission ku Mwana Weka ya TV, itakuwa ni exclusive kule ku Mwana Weka. Ni artiste déjà ashakuwa na kazi, tuko na déjà tushafanya video yote iko déjà iko prêt, ingali tu mu privé, mais j'espère na samedi ya hii semaine tutalancer kazi yake officiellement. Mais contrat kabisa kesho ingekuwa prévu asigner contrat leo, mais itakuwa ni kesho. Contrat yake ni ya 2 ans, mais iko tunaweza renouveler kama vile tusirenouveler. Yeah. Kuhusu kiserikali, unajua ni lebo, kila kitu lazima ufuate misingi gisi ya nchi nayo inasema. Hii kitu watu walikia kukiua, lakini akikuanza leo. Donc tunakia kufanya kitu, tunakia sasa kuweka kitu hadharani, lakini zile zote procédure zote zishakuwa na tushazimaliza.
Okay. Kabla ya kuendelea, kabla msanii wetu mpya ambaye ni Baba J hatujaanza kumkaribisha kwa maswali, nilitaka nijue kutoka kwa CEO ambaye ni Professor Mairo, ni masharti gani, ni vigezo vipi mnakuwa mnaviangalia ili kumsaini msanii? Yaani msanii anatakiwa awe na quality za aina gani ili awe under AMPM?
Kwanza kabisa tunaangalia msanii ana akili gani, kichwani mwake mna vitu gani. Nikisema hivyo namaanisha anaishi je na watu kivile. Kwa hapo namaanisha heshima. Tunahitaji tuone msanii wetu ana heshima. So kwa sababu amekuja leo alafu kesho unaanza muona vitu vingine ambavyo havina vitu kama hivyo. Kwa hivyo vyote tayari lakini kabla mpaka tumkubalie kabisa kumsaini hapa kwenye hii lebo, tulimsoma.
Tulimsoma kabisa, tulikaa muda mrefu kama nilivyosema, tumeshakaa muda mrefu kabisa, tunamsoma tunamsoma tunamsoma, sema ya huyu yuko fresh. Ako tunahitaji heshima, ustaarabu, vitu kama hivyo, lakini sio hivyo tu, tunaangalia pia ufanisi wake wa kazi na bidii. Ufanisi wa kazi na bidii, kwa sababu hizi kazi zetu zinaomba bidii na maujanja ujanja fulani fulani hivi. Ako hivyo vyote vitu tulivisoma kwake tukaona anavyo, lakini japo hawezi kuwa anaeneza vyote, lakini naona yuko vizuri. Yeah.
Ya, unajua kusaini msanii ni brendi, na mtu lazima kutaka kumbrendi aonekane. Hawezi tu kabakilia mu muziki. Tunajua bien kama muziki ya kwetu haianza kulipa kivile. Mais tuko na procedure za mingi za kusema ili msanii wetu akae sawa. Ile mazingira kumjengea, unasema ndio nakutana na msanii unasema oui. Tungali tunawekeza haiko mpaka leo leo MP lebo yaanze pata profit kwa artiste. Tungali tunambrand na kubrand mtu ni kuwekeza. Tungali investir franga kuye et après kule mbele tutaye venye viko, lakini haiko tu muziki tu ndio itamuweka, atakuwa na zingine activities zenye zinatuma anakaa kwenye usawa. Sio yule msanii anafanya tu videoni lakini mkatie ni omba omba, unamuona iko bizarre, no. Tutaangalia kisi ya kumbrand na ile procedure yote hiyo.
Voilà, merci. Na kamata aussi parole najiinspire kwa Lady Sapna. Kwa mara ya kwanza sikusema na representer organe gani ya presse. Niko hapa kwa ajili ya émission Shondule News, mais également Shahidi TV en quelque part. Et Profesa Mairo, tujaribu kidogo kudessiner context ambayo iliyopo kwa sasa katika mziki wetu. Mmekuja na mambo mengi. Profesa Mairo tulimzoea wa zamani, alikuwa wa moto kabisa, yaani akiandaa tukio Kasenga, yani hakuna kazi siku hiyo. Kwa leo hii Profesa Mairo ni mojawapo wa watu ambao wanaogopa hata kuandaa show eh. Aliyakuwa kazi imeenda kwa ukubwa katika historia hizi za lebo ambayo labda yanaweza kuja kusave hii hatari ambayo tunaelekea ndani yake katika mziki wetu wa Uvira.
Okay. Nakuelewa sana. Nakuelewa kabisa, umefunguka. Naona una hasira na muziki wa nyumbani. Unataka maendeleo siku baada ya siku, au sio? Kifupi ni kwamba Profesa Mairo hajawahi kuogopa hata siku moja kuandaa show, ila ni mtu ambaye anafanya hizo show kwa mipango. Mimi kitu ambacho nitakachokifanya leo au sisi, hata niongelee sisi, maanake namaanisha lebo. Kitu ambacho nitakachokifanya kesho, mimi naanzaga kukipanga. Tuseme kitu ambacho nitakachokifanya mwaka kesho, mimi naanza kukipanga leo. Kwa sio eti naogopa kivile au tunaogopa kivile, lakini kama nilivyokuambia tulikuwa tuko kimya sana kuhusu hayo masuala ya show katika huo muda wa kusema tuna katika huo muda wa kuandaandaa hivi vitu vyetu. Unaona, kwa kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua kichwa sana kabisa vichwa ilikuwa kupanga kwanza hiki ambacho mnachokiona hapa. Kwa sababu hiki kitu mnachokiona hapa bro, sio kitu cha mzaha. Mnakiona tu hivi tu, lakini tukiwaambia vitu ambavyo vipo huko ndani yake au gharama ambazo ziko mpaka hiki kitu kionekane hapa leo, wengine watasema ndio gisi wanavyosemaga, lakini haina haja. Kwa tumechukua muda, tumetumia gharama kubwa sana kusema tukiwaze kwanza hiki, baada ya kumalizana na kuwaza hiki ndo tufanye vingine. Lakini Profesa Mairo hajawahi kuogopa show. Ni msanii ambaye anajiamini sana, ni msanii ambaye anajijua kama Uvira nzima hakuna mwanamuziki ambaye ana mashabiki wa damu kama yeye. Mimi nasemaga shabiki zangu anaishi, manake mimi naishi ndani yao, naishi ndani ya mashabiki. Manake wakienda huku hata nifanye miezi miwili miaka mingapi sifanyi kazi, lakini nikifanya kazi lazima, nikisema hiki lazima. Kwa Na ni hivyo, sio kama eti mimi ndo navyosemaga, lakini hivyo vitu viko hivyo. Ni hivyo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sikuogopa wala hatukuogopa, ila tulikuwa bado tunaandaa hiki kitu. Hii nyumba hapa ndio itakuwa naandaa, sio tena Professor Mairo. Maanake tulikuwa katika hali ya kusema tujenge nyumba ambayo tukifanya kitu, bwana, kwao Mairo wamefanya hivi, sio tena Mairo wamefanya hivi. Bwana, kwao Mairo wamefanya kitu fulani, kwao Mairo wametengeneza kitu fulani. Kwa hiyo tulitaka kwanza tutengeneze makao ya Professor Mairo ajulikane kwao ni wapi. Kwa hapa ndo kwetu sasa. Yeah.
Kwa jina naitwa Sadiki Isa.
Okay.
Mimi na present Mako Uvira. Swali langu ni kwamba nilipata kujua kwamba tunaona lebo zingine tunasikia kwamba ni lebo lakini hazina makazi. Tukisema makazi, yani lebo hazina ofisi kamili ambazo labda unaweza kaenda ukamtafutia msanii pale.
Yeah.
Sasa sijui AMPM lebo makazi yake ni wapi?
Okay.
Labda huenda kuna mtu anaweza akasema da, mimi nataka niende sehemu fulani, labda huenda kumkuta, labda anakuwa ni promoter wa muziki na nini, labda angependa afanye kazi kupitia lebo ya MPM lebo.
Yep. Okay.
Afanye kazi kupitia hiyo lebo. Sasa kwa mtu ambaye asiyejua lebo inapatikana wapi na makazi yake ni wapi?
Yeah. Unajua hiyo swali ambayo umeuliza hapo ndio ilikuwa swali la kwanza sisi kwanza kujiuliza kabla ya kuanza hivi. Manake hiyo ndio ilikuwa swali ya kwanza kabisa sisi kujiuliza, bwana, tukifanya hiki kitu makao yake itakuwa wapi? Na baada ya kupata jibu, na ndio maana tukafanya hivi. Ni kwamba makao yake yapo tayari. Yapo kabisa, tena yapo kabisa, yako vizuri, yanaenea. Ila lakini kama nilivyowaambia hapo mwanzo, Mairo au AMPM label hatuko ongeaji sana kivile. Natamani tungekuwa labda tuko sehemu pembeni na pale penyewe, ningeonesha ndo ile pale ili mradi muione tu. Lakini kwa kuwa tuko kidogo mbali nayo, mtaiona kwa matendo, mtaiona tu ndo hii. Kwa baada ya kuiona ndo nitaonesha hapa nilitaka sema ise. Hapa ni sehemu fulani, hapa inaishi sehemu fulani nini, na mnaiona ndo hii. Kwa mambo kama hayo.
Sawa, mimi nadhani yeah.
Baba J.
Ndio tulitaka fanya, tulitaka enda kwa Baba J. Nadhani tulisema tuna presenter aussi artiste wa mupya. Tusha presenter lebo ni artiste wa mupya, ningependa aussi presse mumukamate na mikono mbili kisa kisi muko na soutenir wengine wa artiste. Ni artiste wa mupya mu carrière, bila soutien yenu mimi sidhani kama anaweza kafanya kitu. Aussi tulitaka tunamuleta kwenu na mumukamate na mikono mbili sawa sababu mko kamata wengine wa artiste waliokia zamani. Yeye ni Baba J, le reste mnaweza anaweza akajipresenter watu wamuelewe kiundani zaidi kwanza, et puis ma question zirevenir kwa journaliste. J, unaweza.
Ya, amjambo.
Jambo bro.
Jambo Baba J.
Ya, kwa majina naitwa Baba J. So mimi ni mwanamuziki kama gisi washawatambulisha hapa. Mimi ni msanii ambaye nilikutaniwa na imba. Naona, lakini pia niko signé under management ya AMPM label. Ya, nadhani.
Wewe ni mzaliwa wa wapi na kitu gani kilichokushawishi haswa kukubali kuwa under AMPM label?
Ya, mbo, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa pa Uvira, lakini makazi yangu yani nilikuwa naishi Burundi. Ya, mbo na kingine chenye unaniuliza kwa chenye kilinishawishi. Ya, unajua kawaida mwanamuziki kwa kusema ukwe signé under label, kwanza wanakusoma, alafu pia na wewe unajua nikiwa signé under label nakuwa niko na profit fulani yenye naenda kufaidika zaidi. Ya, kwa hiyo nilichunguza, niliona kama lebo haijaanza eti kuja kumteketeza msanii. Yaani walinichukua kwa kuniamini kwanza. Alafu pia naamini chenye niliona na maandalizi makubwa yenye yako kati ya AMPM label, ndio kwa maana nimepata uaminifu fulani wa kusema naweza nikatumika na AMPM label. Yeah.
Asante Baba J, na tunakukaribisha kwenye game ya muziki wa nyumbani.
Asante.
Kabla sijauliza swali langu,
Yeah.
Ningependa kujua unamfahamu kijana anaitwa Ali Melody?
Ali Melody?
Ah.
Hapana.
Una miaka mingapi mnajuana na Profesa Mairo?
Bo, Profesa Mairo ni msanii ambaye nilianza fuatilia kitambo.
Okay.
Ya juu kwa kusema
Kwa hali ya urafiki miaka mingapi?
kwa urafiki hatujakawia sana, lakini tushakawia.
Naam, Ali Melody ni msanii ambaye yuko under control ya Sage Music, ni mojawapo wa lebo za hapa nyumbani. Kuna pia kijana wetu ambaye anaimba hip hop, ndo nani huyu wa SJ Classic. Tofauti na Kenny Brino, kuna jamaa ambaye alikuwa amesaini Shabi the Don. Ni vipaji vikubwa ambavyo havikufaulu kwa masuala haya ya lebo. Nilikuwa nahitaji nijue, je, ulifanya uchunguzi wa mambo haya ya lebo haswa kwa hapa Uvira ili kwamba uweze ku agree kwa hiki ambacho walikuwa wamekupropose kama AMPM lebo?
Bo, uchunguzi nimeufanya. Kwanza lebo ndio inaanza. Yeah. Na kawaida mimi nishawambia nilikutania niko msanii, nilikutania naimba. Unaona? Sasa kwa kunichukua ili nifanye kazi na AMPM lebo, nilifanya uchunguzi na nikaona kama pengine nikiingia kufanya kazi nao nitafaidika kitu fulani. Kwanza Profesa Mairo ni msanii ambaye anafahamika hapa Uvira, na kiupande wangu kwanza nashukuru na nafurahi sana kwa kufanya kazi na Mairo. Maana msanii ni connection kwanza. Alafu pia baada ya connection pana mambo mengine ambayo labda anafahamu mimi sifahamu, na yenyewe mimi nafahamu yeye afahamu, unaona? So kwa hiyo nilifanya uchunguzi na muziki, yani kama vile ilikuwa inanisumbua hivyo, lakini kupitia AMPM label niliona pana nguvu fulani yenye ndapata hapo. Yeah.
Mimi nilitaka nifahamu kitu kimoja, licha ya kuwa Mairo ametubania kutaka kutuambia kinyume na mziki kwenye lebo kutakuwa na kitu gani. Katuminyia. Lakini Baba J, why Baba J? Una mtoto anaitwa J, lilikuwaje mpaka ukajiita Baba J? Na mziki wa Uvira nadhani umeufuatilia kitambo sana, kwa sababu nao ulikuwa naimba licha kuwa ulikuwa haujatoka kama unavyosema. Ni kitu gani ambacho wewe unaona utakuja kubadilisha kwenye huu mziki wetu toka ulipoanza kuufuatilia? Unajua madhaifu yake, unajua mazuri yake. Wewe umekuja kubadilisha nini, aidha kuongeza kitu gani kwenye mziki wetu?
Kwanza Baba J sio eti kama niko na mtoto jina yake J. Yaani Baba J ni jina la bendi la msanii. Yaani mimi kujiita Baba J, kwanza baba ni mwanaume. Mwanaume yeyote yule anaweza kawa baba. Na mtu akiitwa baba, yani ni heshima kwanza. Unaona? Maana baba wengi tunawafahamu kama wanamiliki mafamilia, wanamiliki hivyo, ushaona. Alafu J ni jina linamaanisha ushindi. Linamaanisha ushindi mkihindi, yani ni lugha ya Kihindi ya zamani, yani lugha yenye Wahindi yani walikuwa wanatumia hapo zamani. Sanskrit. Unaona? Ya, kwa hiyo J inamaanisha mshindi. Yeah.
Okay. Baba J, mimi mpaka hapa Okay.
Na sijamaliza kidogo. Kuna swali lingine ameuliza kuhusu kubadilisha
Swali la pili.
Muziki.
Na labda nakuja kubadilisha nini katika game.
Ya.
So mimi nadhani kiupande wangu kwanza na
Utadumu kwenye lebo hii ambayo unaonesha huna mapenzi nayo, hauko tayari kuitangaza, unashindwa kuibeba hata kifuani na kwenye kichwa unaificha. Hii maana yake nini bro?
Bo hilo swali. So sio
Bo, hiyo avant que Baba J a répondre, ilikuwa prévu yake kwanza iko vile nyuma. Et puis ça anakuwa présenter, anarudisha mbele. Na ndio kitu kinatakiwa kufanya sasa hivi. Anarudisha sasa.
Yeah.
Tajibu, lakini hiyo ndio ilikuwa protocol ilikuwa inaenda.
Hapana.
Akishatambulishwa anaweka kila kitu wazi.
Sema mmetutangulia.
Na hii toka
La.
Ni vitu
umetutangulia.
Ngoja kwanza, Yes ana jibu lake, mwache kwanza yeye ajibu tumsikie anataka
ambavyo tulikuwa tunapangilia kuvifanya tu.
Labda ni jibu
kujibu nini.
Vua sasa hii.
kidogo.
Vua kama tulivyopanga sasa.
Bwana we baba we una roho mbaya.
Labda ningejibu.
Kama tulivyopanga sasa.
Ana roho mbaya huyu jamaa.
Ilikuwa ni kusahau Kama maswali mengi.
Ya, ningejibu. Kwanza kwa kuweka kofia nyuma, Nilitaka kwanza hizi kamera ambazo mnaweka mbele yetu mnione vizuri, maana mimi ni msanii mpya ambaye inaonekana.
Yeah.
Ya, mimi nadhani ni
Na koti hujamalizia kuvua.
Ah, bwana, mambo gani?
Ndavua.
Manake ndo nataka kuwatoa ni.
Baba J, wewe unasema Baba J anatuambia kwamba alikuwa anafanya mziki hapo kabla kabla hajakuwa kwenye lebo.
Yep.
Sasa kitu ambacho nataka nifahamu, kwa nini ulikuwa unafanya mziki afu sisi watangazaji kwanza tuache mashabiki? Maana kuna msanii ambao sisi watangazaji tunaweza tukakuwa tunamjua lakini mashabiki hawamjui. Hana jina kwa watangazaji, kwa washabiki, ila kwa watangazaji ana jina. Wewe ilikuwaje sasa unafanya mziki ambao
Ambayo nimeitambulisha daima. Yeah. So mimi nadhani kwa kusema msinifahamu ama nini, labda kwa mziki ambayo nilikuwa naufanyia Burundi msingepata nafasi ya kunifahamu faster, yeah.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.